أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah kwa fadhila zake na kwa rehma zake ametujumuisha kwa mara nyingine baada ya mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili halitokani na uwezo wetu, bali linatokana na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa wale ambao tulikuwa tukihudhuria nao katika darsa za mwezi wa Ramadhani na kabla ya Ramadhani, wengine kwa hivi sasa ni wagonjwa wako vitandani, wengine kwa hivi sasa tayari wameshafika katika maisha ya barzakhi. Kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awarejeshe afya, na wale waliotangulia katika maisha ya barzakhi Mwenyezi Mungu awarehemu. Na sisi aliyetukusanya hapa, kuja kwetu hapa iwe ndiyo sababu ya kupata radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala.
na kupata msamaha wa makosa ambayo tuliyoyakosa baada ya Ramadhani na hata kabla ya Ramadhani. Tumerejea tena katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, na darsa letu la leo linaingia katika Suratu Al-An'am. Suratul An'am ni katika sura zilizoteremshwa kabla ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sura hii ihda suwaril makiyati tawila, ni moja ya sura zilizoteremshwa Maka ambazo ni sura ndefu. Katika sura ndefu zilizoteremshwa Maka, moja wao ni Suratu Al-An'am allati yaduru mihwaruha haula al-aqidati wa usuli al-iman. Sura hii kwa hakika inazunguka katika masala mawili ya msingi. Suala la kwanza, aqida kwa maana ya tauhidi, tauhidi iliyo sahihi, tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wa usuli liman, na misingi ya imani, imani iliyo sahihi, imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anaitambua na ambayo kwa wenye imani hiyo Allah ndiyo atakaowalipa siku ya Kiyama. Wahia, na Suratul An'am takhtalifu fi ahdafiha wa maqasidiha, inatofautiana katika malengo yake, inatofautiana katika makusudio yake. An suwaril madania, inatofautiana na sura zilizoteremshwa Madina, allati sabaqa alhadithu anha, sura ambazo maelezo yamekwisha kutangulia kuhusiana na sura za Madina, kalbaqarati, kama vile Suratul Baqara na malengo yake, wa Ali Imran, na Suratu Ali Imran na malengo na makusudio yake, wanisai, na Suratu Nisai malengo na makusudio yake, walmaida, na Suratul Maida. Sura hizo zote zimeteremshwa na Madina, na kwa maana hiyo ahadafu ya Suratul An'am, malengo na makusudio ya Suratul An'am yanatofautiana na hizi sura ambazo tumetangulia kuzitaja, Al-Baqara wa Alu Imran wan-Nisa wal-Maida. Fahiya Suratul An'am lam tata'arradh li shay'in min al-ahkami at-tanzimiyya. Sura hii haikutaaradhi kuelezea chochote miongoni mwa hukumu at-tanzimiyati li jamaati almuslimina, hukumu hizi ambazo za tanzim zinazowahusu Waislamu, kasaumi walhaji waluqubati, hukumu za funga, hukumu za hija, hukumu za adhabu. Sura hii haikuzungumzia suala hilo. Wa ahkamil usra, vile vile sura hii haikuzungumzia masala ya hukumu ya familia. Kwa hivyo sura hii inatofautiana na sura nyinginezo. Hal kadhalika walam tadhkur umura alqital, sura hii haikutaja masala ya vita. Wa muharabata alkharijina ala da'wati alislam, na vile vile haikuelezea suala la kuwapiga vita wale waliotoka ala da'wati alislam, juu ya da'wa ya Uislam, kama lam tatahaddathu an ahli alkitabi min alyahudi wan nasara, kama ilivyokuwa haikuzungumzia habari za ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara, Wala ala almunafiqina, wala sura hii haikuelezea habari za wanafiki. Wa innama tanawalat alqadaya alkubra, hakika si vingine sura hii imejikita kuelezea qadaya, yani maamuzi yaliyo makubwa kabisa, alasasiya, ndiyo ya msingi kabisa katika dini yetu, liusuli alaqidati waliman, katika misingi ya aqida na iman. Wa hadhihi alqadaya yumkinu talkhisuha fi ma yali. Qadaya iliyoelezewa na sura hii inawezekana kuyafanyia talkhis katika maelezo yafuatayo. Kwa kuwa maelezo yatakuwa mengi, tuyazungumze kwa ufupi. Kwanza, qadhiyatul uluhiyya, suala zima la uungu. Qadhiyatu al-uluhiyya, suala zima la uungu. Pili, qadhiyatul wahyi warisala, suala zima la kupelekwa wahai na suala zima la ujumbe waliotumwa miongoni mwa waja wake Allah watufikishie ujumbe wa Allah subhana. Na tatu, qadhiyatul ba'thi wal jazai, ni suala zima la watu kufufuliwa na kulipwa kwa mujibu wa yale walioyafanya. Suratul An'am imeitwa Suratul An'ami liurudi dhikril an'ami fiha, kwa sababu ndani ya sura hii wametajwa hao an'am. An'am ni wanyama hoa kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Hao ndio an'am. Sasa wametajwa katika sura hii, ndiyo sura yenyewe ikaitwa Suratul An'am. Amewataja Mwenyezi Mungu katika kauli yake inayosema waja'alu lillahi ma dharaa minal harthi wal an'ami nasiba. Makafiri wamemfanyia fungu Allah subhana, wamemjaalia chochote Allah subhanahu wa ta'ala, mimma dharaa minal harthi, katika vile ambavyo yeye Mungu mwenyewe subhana ndiyo anayeviotesha katika ardhi. Kwa hivyo makafiri walikuwa wana utamaduni, wanapolima huwa wanagawa, sehemu hii ni ya Mungu, sehemu hii ni ya waungu wetu. Walikuwa na utamaduni huo. Ndio Mungu anatusimulia, waja'alu lillahi, wamemjaalia Allah subhanahu wa ta'ala mimma dharaa minal harthi, katika sehemu ya kile ambacho yeye Allah subhana ndiyo anayekiotesha katika ardhi, wal an'am, na wakamjaalia Mwenyezi Mungu chochote katika wanyama hoa. Tumesema chochote kwa sababu aya inasema nasiban, wamemjaalia fungu, wamemjaalia chochote. Al-aya, kwa kutajwa An'am, sura hii ndiyo ikaitwa Suratu Al-An'am, kama ilivyoitwa Suratul Baqara kwa kutajwa ndani yake walipoambiwa na Nabii Allahi Musa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ikaitwa Suratul Baqara. Sura hii aya yake ya kwanza imeanza kwa Allah tabaraka wa taala kuisifu dhati yake. Allah tabaraka wa taala anaisifu dhati yake, anasema alhamdulillahi, kila sifa njema anastahiki Allah subhana, kila sifa njema zinamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi tunasema lillahi, ima inaweza ikawa lamul milki, sifa zote njema ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, Au lamu hiyo inakuwa lamu listihqaqi, kwamba anayestahiki kusifiwa sifa njema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia hivyo Allah subhana, alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Allah subhana. Alhamdulillah, kila sifa njema ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, Allah ambaye khalaqa samawati wal arda, yeye ndiyo aliyeumba mbingu na ardhi. Khalaqa samawati wal arda, yeye ameumba mbingu na ardhi. Wajaala dhulumati wan nur, Allah subhana pia ameumba viza akaumba na nuru. Thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru, birabbihim, kumkufuru Mola wao, yaadiluna. Neno yaadiluna, wanawazuoni wana tafsiri mbili. Moja, yaadiluna, wanakengeuka kumuacha Mola wa haki anayestahiki kuabudiwa, wakaenda kuabudu masanamu na mazimu na mapango. Yaadiluna. Neno yaadiluna katika tafsiri nyingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala makafiri wanamfananisha na miungu yao mingine, kwamba wanaona Manata, Suwaa na Yaghutha wanafanana katika sifa za kuweza kuabudiwa na kutiiwa. Kwa hivyo wao wanawaabudu masanamu hao wakiwalinganisha na kuwaweka katika daraja moja. Kwa hivyo Allah anasema thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru baada ya hoja na dalili zote hizi, birabbihim, kwa Mola wao mlezi, yaadiluna, wanakengeuka wakaacha kumwabudu Allah anayestahiki kuabudiwa, au wanamfananisha Allah na waungu wao wengine, wakaona kwamba wote wanastahiki kuabudiwa. Anatuambia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Neno alhamdulillahi, kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwamba kuna suala linaloulizwa, kwa nini Allah astahikiwe na sifa njema, astahikiwe kushukuriwa? Kama kwamba linakuja jibu, anastahiki kushukuriwa liannahu alladhi, kwa sababu yeye ndiyo Bwana ambaye khalaqa samawati wal ardha, ameumba mbingu na ardhi. Na ukiangalia umuhimu wa ardhi, mwanadamu anaishi kutokana na kuwapo kwa ardhi. Mimea inapatikana humo, miti inapatikana humo, maji yanapatikana humo, hali ya hewa inapatikana humo. Kwa hivyo kuitaja ardhi Mwenyezi Mungu, maana yake ametaja vitu vingi ambavyo vimo katika hiyo ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu ameitaja mbingu pia. Tunaamini kwamba jua liko huko na vitu vingine, mvua inatoka huko, baraka zinatoka huko. Kwa hivyo, kwa kuwa mbingu na ardhi kwa sehemu kubwa ndivyo vinavyomfanya mwanadamu aishi, basi Mwenyezi Mungu aliposema alhamdulillahi, kila sifa njema anastahiki ashukuriwe Allah, kila sifa njema ni milki yake Allah, kama kwamba anauliza muulizaji, limadha, kwa sababu gani awe ana sifa njema? Jawabu linakuja liannahu alladhi, kwa sababu yeye ndiyo Bwana ambaye Khalaqa samawati wal ardha, ndiyo aliyeumba mbingu na ardhi. Na umuhimu wa vitu viwili hivi katika maisha ya viumbe hai unajulikana. Kwa hivyo anastahiki ashukuriwe. Wajaala dhulumati, na yeye ndiyo aliyejaalia au ndiyo aliyeumba viumbe ambavyo ni viza, wanur, akaumba na nur. Al-Imamu Raziyu, Imam Fakhru Razi anasema imtazat hadhihi sura, hii sura imejipambanua na sura nyingine, binauaini minal fadila, kwa aina mbili za ubora na utukufu. Ahaduhuma, moja ya ubora unaojipambanua sura hii na nyingine, annaha nazalat daf'atan wahida, kwamba sura hii imeteremka yote kwa pamoja, haikuteremka kama sura nyingine, baadhi ya aya imeteremka leo, baadhi ya aya zimeteremka kwa tukio fulani, alafu anaambiwa Bwana Mtume azikusanye katika sura moja. Sura hii imeteremka yote kwa pamoja. Wathanihima, na jambo la pili ambalo sura hii inababuliwa au inabaguka na sura nyingine, annahu shayyaaha 70,000 minal malaika, wakati Jibril anashuka nayo alipewa na ulinzi wa malaika 70,000, wakawa wanashuka na Jibril kumsindikiza Jibril kwa kuwa analeta suratu Al-An'am. Hii inaipambanua sura hii na sura nyingine. Wasababu, na sababu ya kuja ujumbe huo mzito, fi hadha al-imtiyaz annaha mushtamilatun, kwamba sura hii imeshikamana ala dalaili tauhidi, imeshikamana na dalili za tauhidi, wal adili, imeshikamana na dalili zinazowawajibishia Waislamu au wanadamu kujipamba na sifa ya uadilifu, wanubuwa, na imekuja kuelezea unabii, walmaadi, imekuja kuelezea habari. Mwanadamu asijisahau katika maisha ya dunia, aelewe kwamba siku moja ataiacha dunia, hata kama yeye mwenyewe bado anaipenda dunia, hata kama familia yake inapenda bado mzazi wake awepo duniani, hata kama anaowaongoza watapenda mfalme, rais wao, waziri mkuu wao awe bado yuko duniani, lakini ipo siku tu mwanadamu huyo ataondoka, hata kama hao watakuwa bado wanapenda awepo katika dunia. Kwa hivyo sura hii imekuja kuwahimiza watu kujiandaa na masala ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile wa ibtali madhahibi almubtilina walmulhidina, imekuja sura hii kuja kubatilisha ile misimamo na madhhabu za wale watu wa ibtali, mubtilina na mulhidina. Hii sura imekuja na ujumbe kama huo. Katika hadithi zinazoelezea utukufu wa sura hii, hadithi imekuja sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, nazalati suratul An'am, imeteremka suratul An'am, maaha maukibun minal malaika, pamoja na sura hii ikiambatana na msafara wa malaika. Msafara wa malaika, sadda ma baina alkhafiqaini, Malaika wameziba baina ya huku na huku, wameziba baina ya magharibi na mashariki, wamejaa malaika wanateremka pamoja na Jibril kwa ajili ya kuileta Suratul An'am. Lahum, malaika hao wakati wanakuja wakiwa wameambatana na nini? Zajalun, wameambatana na sauti, mvumo, ngurumo, sauti. Sauti ya nini? Bitasbihi, walikuwa wakimsabihi Allah wakati wanakuja na Suratul An'am. Sura hii wakati wanakuja nayo malaika wakinyanyua sauti wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhana. Wal ardhu, hali ya kuwa ardhi nayo tartaju, ikiwa inanguruma kwa sauti ya kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya nyingine, wa Rasulullahi, na hali ya kuwa Bwana Mtume wakati anapokea ujumbe wa sura hii alikuwa yakulu, anasema subhanallahi alazim, subhanallahi alazim. Anasema maneno haya Bwana Mtume, utukufu utakasifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtukufu aliyekuwa hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Wakati inateremshwa Suratul An'am, ina siri kubwa. Kwa hivyo aya ya mwanzo imekuja alhamdulillahi, na hii ni miongoni mwa zile sura zilizoteremka kwa kuanza na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura nyingine Suratul Kahfi, mtukufu Maulana anasema alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Allah. Kwa nini anastahiki Allah? Liannahu anzala ala abdihi alkitaba, kwa sababu yeye ndiyo aliyomteremshia mja wake Muhammad, amemteremshia kitabu cha Qur'ani, walam yaj'al lahu iwaja, alafu hicho kitabu Allah hakukifanya kuwa kina kasoro, hakukifanya kuwa kina tanakudhi, hakukifanya kuwa kina aibu. Walam yaj'al lahu iwaja qayaman, kitabu hicho alichokiteremsha kumteremshia mja wake Muhammadi, qayaman ay mustaqima, ni kitabu kilichonyoka, ni kitabu kilicho sahihi, ni kitabu cha kutegemewa, ni kitabu kimeletwa kuwa ni mwongozo, kama anavyosema mwenyewe, liyundhira ba'san shadidan min ladunhu. Mungu ameiteremsha Qur'ani akamkabidhi Muhammad ili kazi yake ya kwanza awahofishe watu adhabu iliyokali mno inayotoka mbele zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake ya pili kwa kupewa Qur'ani, wayubashira almu'minina, awape habari njema waumini. Nani hao waumini? Alladhina ya'maluna salihati, waumini ni wale wanaofanya matendo mema. Matendo mema ni yale yanayoyaridhia Allah. Alladhina ya'maluna salihati, awape bishara gani? Anna lahum ajran hasana, kwamba waumini watakaoiamini Qur'ani na kuifanyia kazi, Mungu amewaahidi malipo mema. Mungu amewaahidi malipo mema, watakaa katika malipo hayo kama alivyosema, makithina fihi abada, watakaa milele katika malipo hayo mema. Wayundhira alladhina qalu takhadha Allahu walada, vile vile awahofishe wale wanaotangaza kupitia midomo yao kwamba Mungu anaye mtoto wake wa pekee. Kaburati kalimatan Takhruju min afwahihim, kama kuna neno kubwa lililobaya lililowahi kutoka katika midomo ya watu ni neno la kusema Mungu anaye mwanawe wa pekee. Kaburati kalimatan takhruju min afwahihim, Mungu anasema ni neno baya sana. In yaquluna illa kadhiba, kule kudai Mungu ana mtoto wa pekee, Mungu anasema musiwaamini hao, wanachokisema ni uongo. Kwa hivyo Suratul Kahfi nayo imeanza kwa alhamdulillah. Lakini Suratu Sabai vile vile Allah tabaraka wa taala ameifungua kwa kusema alhamdulillah. Kila sifa njema zinamstahiki Allah. Kwa nini astahikiwe na sifa njema? Tunakadiria liannahu alladhi, kwa sababu yeye ndiyo Mola ambaye lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake. Yeye ndiyo muumba, yeye ndiyo mtawala, yeye ndiyo muendeshaji. Hata kama ukasikia kuna mfalme katika dunia, hata kama utasikia kuna kamanda katika dunia, hata kama utasikia kuna raisi katika dunia, lakini Allah tabaraka wa taala ndiyo milki wa hiyo dunia, na huyo mfalme mwenyewe anamilikiwa na Allah subhana, ni mtumwa kwa Allah subhana, ni kiumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anastahiki Allah kushukuriwa, liannahu alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Sio hivyo tu, walahu alhamdu fil akhirah, na yeye Allah atastahiki kushukuriwa siku ya Kiyama, wakati waumini wakienda zao peponi watasema alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana aljannata natabawwa'u minha haithu nashau. Watamshukuru Allah waumini, na insha Allah miongoni mwa hao watakaomshukuru Allah huko siku ya Kiyama ni sisi, kwa fadhila za Allah. Katika Suratu Fatir, sura hiyo pia imeanza kwa alhamdulillah. Aya inasema alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Allah. Kwa nini astahikiwe na shukurani? Liannahu fatiru samawati wal ardi, kwa sababu yeye hii mbingu sio tu kaiumba, amevumbua yeye umbile la mbingu. Fatiru samawati wal ardi, anasema hivyo subhana. Jailil malaikati rusula, amewafanya malaika kuwa ni wajumbe wanaopeleka wahai wa Allah kwa mitume yake. Uli ajnihatin, akawaumba wenye mbawa malaika hao. Mathna, wengine wanazo mbili, wa thulatha, wengine wanazo tatu, wa rubaa, wengine wanazo nne. Yazidu fil khalqi ma yashau. Kwa sifa hizo na uwezo huo anastahiki kushukuriwa Allah. Na ukirudi katika Suratul Fatiha, kwa wale wenzetu wanaosema Suratul Fatiha aya ya kwanza ni kauli ya Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin, na wala sio bismillahi rahmani rahim. Kwa baadhi ya kauli za wanawazuoni tutasema na Suratul Fatiha imeanza kwa alhamdulillah. Kwa nini tunasema alhamdulillah? Liannahu rabbul alamina, kwa sababu yeye sisi sote tunapata malezi yake. Kwa hivyo tunastahiki tumshukuru yeye, ndiyo mlezi wetu, yeye ndiyo msimamizi wetu, yeye ndiyo kila kitu chetu, Rabbul alamina.
Kwa wale wanaosema Suratul Fatiha bismillahi siyo aya, na bismillahi siyo aya isipokuwa ni sehemu ya aya katika Suratul Namli pale anapotusimulia Allah kauli ya yule mama Balqis, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wao wanasema ni sehemu ya aya hiyo, na wengine sisi tunasema bismillahi awwalu ayatin fi suratil Fatiha. Tumefahamiana. Kwa hivyo Allah anaposema alhamdulillah, kama alivyotuelekeza tafsiri katika suratil Fatiha, anasema allamana albari, ametufundisha Allah jalla wa ala, kaifa yambaghi an nahmidahu, vipi inatakikana tumshukuru Allah, wa nuqaddisahu, na vipi tumtakase Allah, wa nuthnia alaihi, na vipi tumsifu Allah, bima huwa ahlu, kwa sifa ambazo yeye Allah anastahiki. Faqal, ndiyo akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa maana anakusudia atwambie, munapotaka kumsifu, munapotaka kumshukuru kwa yale aliyowafanyia Mola wenu, kulu ya ibadi, semeni enyi waja wangu, idha aradtum shukuri, mnapotaka kunishukuru, wa thanai, mnapotaka kunisifu, semeni alhamdulillah. Kwa maana ushkuruni ala ihsani, nishukuruni kwa yale mazuri yangu, wa jamili ilaikum, na yale mambo mazuri niliyowafanyia. Fa ana Allah, mimi ndiyo Allah, dhul adhamati wal majidi wasuuda, mimi ndiyo Bwana mwenye utukufu, mimi ndiyo Bwana mwenye sifa ya majidi na suudadi na usaid, utukufu, almutafarridi, niliyopwekeka bil khalqi wal ijad, kwa kuumba na kuwafanya wasiokuwepo wakawepo. Rabbil insi wal jinni wal malaika, mimi ndiyo Bwana wa wanadamu na majini na malaika. Wa rabbi samawati wal aradhin, na mimi ndiyo Bwana wa mbingu zote saba na ardhi zote saba. Fathanau washukuru lillah, sifa na shukurani ni za Allah rabbul alamina. Duna ma yu'badu min dunihi, kinyume na wale wanaoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kumshukuru yeye na kumsifu yeye, anatuelekeza hivyo. Wajaala dhulumati, Mwenyezi Mungu akaumba viza, wanur, akaumba na nuru. Wajaala dhulumati wan-nur, Mwenyezi Mungu anshaa dhulumati, akaanzisha au akaumba viza, wal anwar, akaumba na nuru. Wa khalaqa al-laila wan-nahara, akaumba usiku na mchana. Yataaqabani fil wujudi, vinapishana katika ulimwengu. Umeondoka mchana, umekuja usiku, bila ya kishindo, bila ya dharuba, bila ya mafujo. Umeondoka mchana, umeingia usiku, sote tukiwa tuko katika salama, hapa kutokea mazogo yoyote. Yataaqabani, hivi vitu viwili vinapishana, fil wujudi, katika ulimwengu. Kwa nini Allah ameumba usiku na mchana? Lifaidati lawalimi, kwa faida ya walimwengu wenyewe. Na unaweza ukasema lifaidati lawalimi, kwa faida ya milimwengu.
Kama tunaamini sayari ziko nyingi na wanaishi viumbe wengine katika sayari nyingine, basi sayari hizo uzima wake, kuwa kwake kuna uwezekano wa kuishi ni kwa sababu ya kupitiwa na usiku na mchana. Tunafahamiana eh? Tayib, lifaidati alawalimi bima la yadkhulu tahta hasrin au fikrin, kwa faida ambazo hazidhibitiki wala hazihisabiki. Ukiziangalia faida za mchana huwezi kuandika ukazimaliza, huwezi kuzihifadhi ukazidhibiti. Ukiangalia faida za usiku hal kadhalika huwezi kuzihifadhi na kuzidhibiti. Badala yake kuzidhibiti kwake na kuzihifadhi kwake, kumshukuru yule aliyojaalia kupatikana kwa usiku na mchana. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wajamaa dhulumati, mfasiri anatuambia Allah alipotaja viza amevitaja kwa jamu. Wajaala dhulumati eh? Dhulumati ni jamu, amevitaja kwa wingi. Lianna shuuba dhalali, kwa sababu matawi au njia au ncha za kupotea wanadamu mutaaddida, mwenye kulewa kapotea, mwenye kuzini kapotea, mwenye kuliwati kapotea, ndoa za jinsia moja kapotea, mshirikina kapotea. Hizo zote ni dhulumati. Mla riba kapotea, anayeibia serikali kapotea, hizo zote dhulumati. Asiyosoma Qur'ani kapotea, asiyeswali kapotea, asiyetekeleza haki za mkewe kapotea. Hizo zote dhulumatin, kwa maana shuubi dhalali mutaaddida wa masalikihi mutanawia, wa masalikuhu mutanawia, na njia zake ziko aina kwa aina. Wa afrada nura, lakini Allah ameipwekesha nur, akasema wanur, jaala dhulumati wanur. Kwa nini nuru akaitaja kwa ifradi, akaitaja kuwa ni moja? Lianna masdarahu, kwa sababu chimbuko la nuru wahidun, ni moja tu, huwa arrahmanu rahim, ni Allah subhana ndiyo nuru. Allahu nuru as-samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutia nuru katika mbingu na ardhi. Kwa hivyo chimbuko la nuru ni mahala pamoja tu, huwa arrahman mutanawwirul akwan, milimwengu yote yeye Allah ndiyo anayeitia nuru. Qala fi tashil, katika tafsiri inayoitwa At-Tashil, mwanawazuoni wake anatutafsiria aya hii, anatuambia wa fil aya, na katika aya hii raddun ala almujassimina, raddun ala almujassimina fi ibadatihim linnar. Mungu anawarudi wale wanaoitwa majusi, almajusi, raddun ala almajus, kuna raddi kwa wale majusi. Majusi hawa wanaibudu ibada yao ni moto, Ndio wale Wafursi tunaowazungumza, Wairani asili yao ilikuwa hivyo, karibu wa Iraki yote ilikuwa inajulikana kama Fursi ile, Hata Urusi yote ikijulikana hivyo huko, na hawa wote walikuwa wakiabudu moto mpaka siku aliyozaliwa Mtume. Khumidatin niranul maabudatu bilmamaliki lfarisiya litului badrihi lmuniri wa ishraqi muhayahu. Moto ndio ulizimika siku hiyo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja katika dunia. Kwa hivyo ishara ya kuonekana kwamba imeshaingia nuru na neema, ule moto ulizimika wenyewe. Watu wa dunia wa Fursi wakashangaa.
Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo aya hii wanarudiwa hao majus fi ibadatihim linnar wa ghairiha min al-anwar, na aina nyingine za nuru wanazoziabudia. Wa qauluhum, na kauli yao wanaposema innal khaira, hakika ya kheri, minan nur, inatokana na nur, wa sharra, na shari, minadhalama, inatokana na giza. Fa innal makhluqa, kwa hivyo kiumbe, la yakunu ilahan, kiumbe hawezi kuwa Mungu wa kuabudiwa, wala fa'ilan lishai'i minal hawadithi, wala kiumbe hawezi kufanya chochote katika vile vitu ambavyo ni hawadith. Tumefahamiana. Thumma alladhina kafaru, kisha wale ambao waliokufuru, birabbihim, kwa Mola wao mlezi, Mola wao muumba, Mola wao anayestahiki kuabudiwa, yaadiluna, wao wanapondokwa, wanamuacha Mola wa haki, wakenda kuabudia masanamu, au wao wanafika mahala masanamu yao wanayafananisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Ay thumma ba'da tilka dalaili albahira, kisha baada ya dalili hizi zenye kuhemeza, walbarahini alqati'a, na hoja zenye kukata masala, ala wujudillahi, zinazotuthibitishia kwanza kwamba Allah yupo, wa wahadaniyatihi, na zinazotuthibitishia kuwa Allah hana mshirika, bado makafiri yushriku alkafiruna birabbihim, makafiri wanamshirikisha Mola wao, fayusawuna bihi asnaman, wanamlinganisha Allah na masanamu na hatuha ambayo wameyachonga wao wenyewe, biaidihim, kwa mikono yao, wa auhaman, na tuhuma, walladuha, walizozizalisha, bikhayalihim, kwa mawazo yao. Fafi dhalika, katika tendo lao hilo, taajibu min fiilihim, kuna kushangaza katika matendo yao, wataubihun lahum, na kuwatayarisha katika hili mnalolifanya, hamuoni mnapotea njia. Tayib, huwa alladhi, aya zinaendelea kusema huwa alladhi, yeye ndiyo Mola ambaye kwamba khalaqakum, amewaumba nyinyi. Huwa Allahu jalla jalalu, Allahu tabaraka wa taala. Huwa alladhi, yeye ndiyo Mola ambaye khalaqakum, amewaumba nyinyi wanadamu, min tinin, amewaumba kutokana na dongo. Asli ya baba yenu Adam ni dongo, kwa hivyo nyinyi watoto mnatokana na dongo. Khalaqakum, amewaumba Allah nyinyi min tinin, kutokana na dongo. Na min ya tabidhi, sehemu tu ya dongo, au min ya bayani, musije mkajiona kama ni watu mamana sana, kama hamuijui asili yenu, nyie ni dongo. Shafahamu eh? Jeuri ya nini? Falyanzuri linsanu mimma khuliqa. Jeuri ya nini? Kibri cha nini? Ebu rudi katika asili yako. Ukirudi katika asili yako utajiona kumbe wewe si lolote, si chochote. Unastahiki aliyekufikisha hapo ulipo kila wakati na kila sekunde. Pumzi yako isitoke katika inakotoka pumzi yako, isipokuwa itoke na shukurani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shafahamu eh?
Huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyewaumba min tinin, kutokana na dongo. Thumma qadha ajalan, kisha Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akamhukumia muda wa kuishi katika dunia. Wewe utakwenda katika dunia utaishi miaka 100. Wewe utakwenda katika dunia utaishi miaka 50. Wewe utakwenda katika dunia utakufa baada ya miaka 5. Wewe utakwenda katika dunia utakufa ukiwa tumboni katika miezi 6 toka kuingia kwako katika tumbo la mama yako. Aliyelihukumu hilo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna daktari wala mtaalamu wala kinga wala chanjo inayoweza ikasifiwa inaweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Sio maneno ya haki na wala sio maneno ya kweli. Hakuna mwenye uwezo wa kupunguza vifo vya mama na mtoto, kwa sababu walioandikiwa kufa wachome sindano za kinga katika kila kiungo cha mwanadamu huyo, bado ataondoka kwa sababu ajalun musamma, muda tayari umetajwa. Anakuja duniani kashapewa na taarifa utaondoka lini. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Kwa hivyo haya maneno mengine kwa itikadi za Kiislamu, haya maneno ni haramu ya kusema tumefanikiwa kupunguza vifo vya mama na mtoto. Ni haramu Muislamu kuyasema maneno hayo. Ili uweze kuyasema maneno hayo na maneno yako hayo yapate nafasi ya kusikilizwa, utwambie kwanza, mwaka huu ilikuwa wamepangwa wafe watu wangapi? Narudia tena, ili maneno yako yawe hoja, tuweze kukusikiliza, tukuone umezungumza maneno yanayoweza kuwa mwenye akili zake akae kukusikiliza, mpaka utwambie kwanza, tena utwambie kwa hoja, sio utuchukulie kwamba mwaka jana walikufa watu 500, kwa chanjo tulizofanya mwaka huu wamekufa watu 200, kwa maana hiyo tumepunguza vifo vya watu 300. Hujatuthibitishia kwamba mwaka huu Mwenyezi Mungu pia alitaka waondoke watu 500 wenye mimba au wazazi, alafu nyinyi kwa kampeni yenu ndiyo mukafanya wakafa watu 200. Kwa hivyo maneno hayo ni batil. Aliye na fahamu zilizo salim hawezi kuyazingatia, na wala Muislamu hatakiwi kuyasema maneno kama hayo. Hakuna mwenye uhakika anayeweza kujua mwaka huu watakufa watu wangapi. Sisemi tusifanye chanjo, sisemi tusifanye tiba, sisemi tusiende hospitali. Tiba tufanye, chanjo tuweke, kinga tufanye, lakini suala wataondoka watu wangapi, kwa nini wameondoka watu hawa, hilo liko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani nimeeleweka, eh? Tayib, khalaqakum min tinin, Mungu amewaumba kutokana na dongo. Thumma qadha ajala, kisha yeye Allah ndiyo aliyehukumu muda wa nyinyi viumbe kuishi katika dunia. Wala kifa mtu usiseme bahati mbaya. Hakufa huyo kwa bahati mbaya, amekufa huyo kwa utaratibu aliyoupanga Allah. Unanifahamu? Bahati mbaya mtu kupoteza pesa zake, bahati mbaya mtu kukosa, yani mambo kama hayo, lakini kufa mtu sio bahati mbaya hata kidogo. Kama anavyozaliwa mtu sio bahati mbaya, basi na vile vile kufa mtu sio bahati mbaya. Wa ajalun musamma indahu, na kuna muda, Muda mwingine ambao huo umetajwa uko katika ilmu za Allah katika Lauhil Mahfudh. Huu ni muda wanadamu katika makaburi watakaa miaka mingapi, kufufuliwa kwao watafufuliwa mwaka gani? Hilo vile vile analijua Mungu, lakini tayari limeshatajwa hilo katika ilmu zake, Kwamba Mungu atawafufua viumbe wote mwaka fulani, yeye mwenyewe anaujua. Wa ajalun musamma indahu thumma antum tamtarun, kisha la kusikitisha nyinyi bado munashaka na wasiwasi juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi bado mnakuwa na shaka. Katika tafsiri za wanawazuoni, Shekhe Muhammad Sabuni anasema huwa alladhi khalaqakum min tin, ay khalaqa abakum adama min tin thumma qadha ajala, ay hakama. Allah ndiyo aliyeamua, wa qaddara, na ndiyo aliyekadiria, lakum, kuwakadiria nyinyi wanadamu au viumbe, ajalan, muda, mina zamani, katika zama, tamutuna inda intihaihi, mtakufa utakapomaliza muda huo. Huko kutafuta sababu mtatafuta nyinyi tena, Alikuwa na homa, alikuwa na sukari, alikuwa na pumu, alipasuka mishipa, kalishwa sumu, ilikuwaje? Hizo sababu nyie zitafuteni, lakini muda wake wa kuondoka ukifika ataondoka tu. Inda intihai ajalikum, mida yenu inapokuwa imemaliza. Anasema hivyo subhana, wa ajalun musamma indahu, ay wa ajalun akhar, na muda mwingine musamma indahu, umetajwa mbele zake Allah, libaathikum jamia, kwa ajili ya kufufuliwa wote viumbe. Fal ajalul awwalu, ule muda wa kwanza, almautu, ni wakufa kila kiumbe. Na ndio maana mwanadamu akitimia mimba yake miezi 4 anapelekwa malaika na mambo manne. Anapelekwa malaika na mambo manne. Jambo la kwanza, anapuliziwa roho yule kiumbe. Jambo la pili, anaandikiwa riziki zake atakazoishi nazo katika dunia na pumzi ambazo atakazozitumia. Jambo la tatu, anaandikiwa muda wake wa kuondoka katika dunia. Jambo la nne, ataishi katika dunia saidun am shaqiyun, atakuwa Muislamu au kafiri. Haya yote yanaandikwa wakati mtoto yukiwa tumboni mwa mama yake, yani anakuja kuthibitishwa hayo akiwa sasa anakuja katika maisha ya dunia. Lakini huko tunakotokea kila kitu chetu kimeshapangwa. Shafahamu? Katika nguzo za imani, nguzo ya sita, antuumina bilqadari, kuamini qadar, bajeti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala Mwenyezi Mungu katika kadari hiyo haijatokea na wala haitotokea kuita labda wajumbe kuja kukaa na kusema mwaka huu limetokea gonjwa la korona, tunaomba bajeti ya dharura. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu, ameshakadiria kila kitu na hakitapungua kile alichokikadiria. Sawa? Tayib. Wa ajalun musamma indahu, na muda mwingine uliokwisha kupangwa ni ule muda wa kufufuliwa, ay wathani albaathu wanushur. Thumma antum, kisha nyinyi tamtaruna, bado munashaka, hamtaki kujipinda, kujiandaa na safari ya kuelekea akhera. Ay thumma antum ayuhal kuffar tashkuna fil ba'thi, muna Wasiwasi katika kufufuliwa, watunkirunahu, na munapinga, baada dhuhuri tilka alayati alazima, mnapinga hilo hata baada ya kudhihiri dalili zilizokuwa kubwa kabisa zinazothibitisha kufa tunakufa, dalili zilizokuwa kubwa kabisa zinazothibitisha kwamba tutafufuliwa, si ndio jamani? Tayib, wa huwa alladhi, katika jumla ya dalailu zake subhana za wahadania, katika dalili zake subhana za kudra, katika dalili zake Allah subhana za adhama, anasema subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Bwana ambaye fi samawati, huko mbinguni, pamoja na kwamba munasikia kuna viumbe wakubwa, arshi, kursii, lauhi, qalam na malaika wakubwa wakubwa huko mbinguni huko, yeye subhanahu wa ta'ala ndiyo Allah anayestahiki kuabudiwa. Wa huwa Allah, na yeye ndiyo Allah fi samawati, katika mbingu zote, wa fil ardhi, na katika ardhi, yeye ndiyo Allah peke yake. Ay huwa Allahu almuazzamu almaabudu, yeye ndiyo mwenye kustahiki kuabudiwa fi samawati wal ardhi, mbinguni na ardhini. Anasema hivyo subhana, akitangaza ukubwa na utukufu wake. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri anatuambia katika tafsiri ya aya hii, yaabuduhu wa yuwahiduhu, wanampwekesha Allah, wanamwabudu Allah, wa yuqiru lahu, na wanakiri kwa Allah, bil uluhiyya, juu ya uungu wake, wanakiri viumbe wa mbinguni na ardhini. Man fi samawati wal ardhi, wale viumbe walioko mbinguni na ardhini, yaduunahu, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, raghaban, wakijipendekeza kutaka radhi za Allah, wa rahaban, na wanamuomba na kumwabudu Allah wakiwa na khauf ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wayusammunahu Allah, na wanamuita ya Allah, ya Allah. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, mwiteni muombeni Mwenyezi Mungu kwa kupitia majina yake hayo, ya Allah, ya Allah. Una matatizo yako, amka wakati wa usiku, swali rakaa mbili, ita jina hili, ya Allah, ya Allah, ya Allah, utakavyojaaliwa, hata ukipata mara 10,000, alafu mwambie Mwenyezi Mungu, shida yangu ya Allah, mtoto wangu ana homa, shida yangu ya Allah, ndoa yangu haina utulivu, shida yangu ya Allah, nyumbani pangu naona panachezewa, naomba hifadhi na ulinzi wako ya Allah. Mwenyezi Mungu atakusikiliza. Shafahamu eh? Lakini unachotakiwa uwe mkweli kwa Allah, uwe mwaminifu kwa Allah, uwe na ikhlasi kwa Allah. Mungu atakusikia, wala usiwe na shaka. Tunamaliza, wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum. Allah muwe na tahadhari naye, kwa sababu anajua siri zenu zote. Usifikirie kuna mahala utajificha Mungu asiyajue yako, eh? Ya'lamu sirrakum, anajua siri zenu. Wajaharakum, anajua na yale munayoyadhihirisha. Ay ya'lamu sirrakum wa alanakum, anayajua yote hayo.
Wa ya'lamu ma taksibuna, na Mungu anajua machumo yenu yote mnayoyachuma, yakiwa ya halali Mungu anajua, yakiwa ya haramu Mungu anajua. Kule katika Suratu Nisai tulipokuwa tunasoma aya ya kwanza, ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minha, ndio minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Munapokuwa na shida huwa munaombana misaada. Nisaidie ndugu yangu kwa ajili ya Allah, usiniangalie mimi, muangalie Allah. Tasaaluna bihi, munaombana misaada kwa Allah subhana wal arham. Vile vile munaombana kupitia uzawa. Ndugu yangu wewe msaidie mwanao na yeye apate kibarua, umefahamu eh? Wal arham. Tunapopataka kwa mnasaba wa aya yetu, inna Allaha kana alaikum raqiba. Hiyo inna ina maana ya taalili. Taalili maana yake nini? Mungu anatuambia lianna Allaha, kwa sababu Allah subhana kana, sifa yake alivyo, bikum, kwenu nyinyi, raqiba, Mungu anawafuatilia. Msifikiri Mungu baada ya kuwaumba kawaacheni tu, hana habari na nyinyi. Inna Allaha kana bikum alaikum raqiba, Mungu anatufuatilia hatua zetu, nyenendo zetu. Ndio maana akatwambia mahala pengine ya'lamu kha'inatal a'yuni, Mungu anajua khiana ya macho. Jicho la fulani na la fulani likikutana likamsema vibaya fulani, Mungu anajua jicho la fulani na la fulani limemsema fulani vibaya. Mungu anajua. Hata msizungumze, anakuja mtu tu mnamjua mkoro, ushafahamu eh? Mungu anajua nani na nani wamesema nini kumzungumza fulani katika maana gani. Lianna Allaha kana alaikum raqiba, kwa sababu Mungu anawafuatilia. Kwa hivyo tuwe na tahadhar, Mungu anatufuatilia. Mfalme wa dunia acha na awe na askari waliosomea sana, walioelimika sana, walio wajuzi sana. Ukijikuna tu watu wajue kwamba fulani kajikuna. Kuhusu kujikuna kule si kujikuna kwa salama, itakuwa kaashiria jambo kumwelekeza mtu mwingine. Awe na askari wenye sifa kama hizo, lakini bado hawamzidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye anajua wama tukhfi asudur, mpaka ulio hujayazungumza Mungu anajua leo utazungumza nini, kesho utazungumza nini, na ukikutana na fulani utasema naye maneno gani. Wailul likulli humaza, adhabu kali imewathibitikia wale watu wenye tabia ya kupigana ukope, kumsengenya mwenzi wao. Mungu hao wote anawajua. Tunamaliza, wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jaharakum wa ya'lamu ma taksibun, na yote mnayoyachuma Mungu anayajua, na kwa maana hiyo subhanahu wa ta'ala atawalipa min khairin au sharrin, atawalipa kheri au shari kwa mujibu wa vile mulivyofanya. Wasayujazikum alaihi, na kwa maana hiyo Mungu atawalipa kwa matendo yenu. Thumma akhbara taala an inadihim, kisha Mwenyezi Mungu Subhana katika aya ifuatayo anataka aelezee inadi za makafiri. Insha Allah darasa letu lije kuondokea katika aya hiyo.
Wama taatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridhin. Allah anasema watu wabaya, watu wakorofi, watu wenye inadi, watu wasioitaka haki, aya zote, dalili zote, hata mitihani Mungu anapoileta baada ya maasi fulani, kuwataka watu wajirekebishe, watu wajifunze. Allah anasema illa kanu anha mu'ridhin, isipokuwa wao miujiza hiyo, dalili hizo, maonyo hayo wamekuwa wakiyapuuza, ndiyo kawaida yao, hawazingatii Hawazingatii yale maonyo ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema faqad kadhabu bilhaqi, kwa maana hiyo Qur'ani wameshaikataa. Sawa, faqad kadhabu bilhaqi, kwa hakika wameikataa Qur'ani. Lamma jaahum, pale ilipowajilia, iwe muongozo wao, iwe dira yao, iwe ndiyo mahakama yao, iwe ndiyo kitabu chao, iwe ndiyo katiba yao ya kuongozana, wao wameikataa. Mungu anasema fasaufa yaatihim ambauha ambau ma kanu bihi yastahziun. Allah anasema fasaufa yaatihim, hapana shaka yoyote wale walioikataa Qur'ani wakaitoa katika mfumo wao wa maisha, itawajilia habari. Ziko habari zitakuja kwa watu wote walioikataa Qur'ani, na habari zenyewe mara ndio korona, mara mvua zinakuja siku tatu zimekata, mazao hakuna, joto linaongezeka, watoto si watiifu kwa wazazi, wake hawana thamani kwa waume zao, na wake hawawathamini waume zao. Unaweza ukamtafuta bibi mkakubaliana kwa hamu na shauku kubwa na kupenda na kupenda, mtu akafika kutangaza hata kwa wazazi wake, nisipoolewa na fulani mimi mukayaokote maiti yangu michenzani, kwa sababu sijamuona mzuri kama yeye, yeye ndio naona chaguo langu. Ikikamilika hiyo ndoa yenyewe, hata vyombo vingine havijatoka kwa wazazi wa mke, hivi vilivyokuwa kwa mume vilivyokuja hivi vinarejeshwa. Tatizo nini? Mie simtaki mume yule, mume hana adabu, kumbe hanipendi. Siku tatu penzi la miaka mingi linavurugika. Hii yote hii ambao sawa, eh? Hizi ni habari za matokeo ya kuikataa Qur'ani. Anapatikana kiongozi hana huruma na wale anaowaongoza. Hii yote ambao ni matokeo, ni habari ya kwamba sisi tumeikataa Qur'ani. Ndio maana yanakuja mambo ambayo hatukuyatarajia yawepo katika dunia. Na maadamu tumeiweka kando Qur'ani, wala tusitarajie mabadiliko. Ondosha kabisa mabadiliko. Tulipokuwa katika Suratul Maida, kama nitakuwa sijakosea, ndipo Mungu alituambia alaikum, Suratul Maida ile tumefahamiana kwamba umefika wakati kila mmoja apanie na kujifunga kibwebwe. Lakini wallahi Qur'ani maadamu hatunayo katika mfumo wa maisha yetu, usitarajie kheri yoyote, na kuwapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mimi, ni mwenyewe Allah aliyesema hivyo. Wama taatihim min ayatin min ayati rabbihim, haziwajilii dalili miongoni mwa dalili za Mola wao, hata zile zinazowafahamisha kwamba Mungu kachukia, Illa kanu anha mu'ridhin, isipokuwa wao wanazipuuza wala hawazingatii kitu. Ushafahamu? Umekuja ukimwi, watu wameambizana ukimwi kuzini, msiache, vaeni kondom. Umefahamu?
Imekuja korona. Baada ya kuzingatia kwa nini korona imekuja, tumepeana vitambaa vya midomoni, tukapeana na zile najisi kupakaza mikononi, tukadhani kwamba ndiyo tumewini na tukadhani ndiyo tumeshinda. Wallahi hatukushinda. Mungu alitaka kutufahamisha tu, hakuna daktari wala mtaalamu mimi nitakapotaka kuleta adabu yangu. Walianza kufa hao maprofesa huko, wakafa mpaka madaktari wenyewe wakawa wanaogopa kumtibu mgonjwa wa korona. Ikiwa maradhi yanapokatika daktari mwenyewe, wewe mlala hoi unasemaje? Umefahamu eh? Daktari huvaa nguo nyeupe, anakuja msafi, unampenda, akija utapoa inshallah. Maradhi kama haya tumetibu watu wengi, Mungu alijaalia wakapoa. Lakini daktari wa korona na daktari wa yale maradhi ya kule Zaire, Ebola, anakuja utafikiri ndio malakul mauti mwenyewe, kavaa midude hiyo, umefahamu eh? Taib, fakad kadhabu bilhaqi. Kwa ufupi, Allah anasema watu kwa kuwa wanapuuza dalili zote anazozileta Allah, wameikadhibisha Qur'ani, wameikataa Qur'ani. Lamma jaahum, pale ilipowajilia iwaongoze wao wameikataa. Fasaufa yaatihim ambau, watajiliwa na habari, watafikwa na mambo, watafikwa na mitihani. Ambau makanu bihi yastahziun, wa yale yote ambayo wao wamekuwa wakiyafanyia istihzai. Ayahullu bihimul iqabu, itawashukia adhabu. In ajilan, ima inaweza ikawa haraka, au ajilan, au ikawa baadaye. Lakini watu wenye kuikataa Qur'ani hawako salama bwana, eh? Wakati wowote adhabu inaweza kuwashukia. Bima kanu bihi, sababu ni kwamba wamekuwa watu hao yastahaziun, wanafanya shere kuifanyia shere dini ya Allah, wanafanya shere kuifanyia shere Qur'ani ya Allah, wanafanya shere kuifanyia shere hukumu za Allah. Basi watajiwa na habari mbalimbali za kuwafahamisha kwamba Mungu munayoyafanya hayuko radhi. Hapo tutafika. Allahumma ya Rabbi hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.